Asante mtazamaji na karibu sana, na asante kwa kufuatilia vipindi mbalimbali vikiwemo vipindi maalum kufuatia kifo cha mpendwa wetu Dr. John Pombe Magufuli. Tokea Machi 17 tumekuwa tukikuletea vipindi hivyo, lakini pia habari zetu zimekamilika hivi punde, na sasa hivi ni mjadala, na kikubwa tunaangalia jinsi ya kuwafariji wafiwa. Tunajua tuko katika msiba mzito, na mgeni wangu ni Mchungaji Subira Mitimingi kutoka kanisa la Warehouse Christian Center YCC. Niko naye humu ndani. Karibu sana na pole pia kwa msiba.
Asante sana. Asante sana, pole nawe pia.
Yes, asante sana. Tunapokwenda kwenye mada yetu kuwafariji wafiwa, kwanza tufanye vitu gani katika kuwafariji? Sasa hivi tuko katika machungu, hata rais wetu bado hatujamzika.
Oh. Asante sana ndugu mtangazaji. Ni labda niweze kusema tu ya kwamba ndugu msikilizaji au mtazamaji pale ulipo, kitendo cha mtu kufa hicho ni kipindi fulani, ni nyakati, kwa sababu katika Mhubiri ukisoma katika ile sisi mimi ni mchungaji, kwa watu wa dini tunasema kuna wakati wa kuzaliwa, kuna wakati wa kufa.
Yeah.
Kwa kuna vipindi ambavyo mwanadamu anavipitia. Kwa hiyo katika kinapofika kipindi cha kuzaliwa ni Mungu mwenyewe ameviweka. Sasa basi inabidi sisi tuweze kuvikubali hivi vipindi, kwa sababu kuna kipindi cha kuzaliwa na kipindi cha kuoa au kuolewa. Hivi ni vipindi vina furaha, vimejaa changamko zuri sana, na ni vizuri kuvipitia hivi vipindi. Lakini inapofika kipindi hiki cha mwisho cha kuondoka ndicho kina ugumu sana.
Kina watu watukubali.
Hatukubali kwa sababu yani ni Mungu ameviweka. Kwa hiyo ninachotamani ya kwamba kwanza tulikubali swala lenyewe ya kwamba limetokea kweli, umethibitisha, madaktari wamesema amekufa na umeona ameondoka, ya kwamba ukumbuke ya kwamba hili ni agizo ya kwamba Mungu aliagiza kwamba tutakufa, mavumbini tutarudi. Sisi tulitoka udongo, ni mavumbi na mavumbini tutarudi.
Ni mavumbi. Okay.
Yes.
Na sasa kwa kusema kwamba tumeshakubali sasa, yani tunavyoona, kadri tunavyoona, tunavyoomboleza, tunakubali kwamba kweli mpendwa wetu hayupo ama wapendwa wetu kwa mtu mmoja mmoja hawapo. Sasa sisi tutawafariji vipi wale waliokumbwa? Kama sisi sasa hivi tunahitaji faraja aina gani?
Okay, kwanza kabisa tukio linapotokea, mfano sasa tumepata tatizo la kuondokewa na rais wetu mpendwa ambaye tulitamani tuwe naye. Tukiangalia kwa mfiwa, tumpe kwanza kipaumbele. Baada ya kulikubali ile swala, kwanza tulikubali. Tukishakulikubali tumpe yule mfiwa muda, nafasi ya kuomboleza, kwa sababu ni kipindi cha kuomboleza. Anatakiwa aomboleze, alie, yani ule uchungu uliye ndani aweze kuutoa wote. Tatizo linakuja kwa watu wanamkataza asilie.
Okay.
Kitendo cha kumkatalia mfiwa asilie, hiyo ni kosa kubwa.
Kwa kumbe tuache mtu alie vile wanavyoliwa, kumbe ni sahihi.
Tena unaweza ukamtia moyo na wewe kumsaidia kulia, kwa sababu unatakiwa uchukue uhusika. Inasema sympathy. Sympathy ni kitendo cha kuchukua uhusika. Kwa hiyo unachukua uhusika, lile swali unachukua kama lako, unavaa viatu vyake yani. Kwa hiyo ukishavaa viatu vyake unamleta ya kwamba kama ni kulia alie, kwa sababu ule uchungu alionao ndani ukibaki ndani baadaye inakuwa ni matatizo. Kwa hiyo ndio maana tunakuta ya kwamba kweli inapofika mahali tunachoka. Na nilikuwa namwangalia mama yetu Janet, amechoka sana. Amechoka kwa sababu hajapewa muda wa kulia. Alitakiwa apate muda.
Sio kuna watu wanalia kwa ndani.
Hiyo kulia kwa ndani ndio mbaya, inabidi alie kwa kelele, atoe ili apate relief.
Sasa okay.
Unapoongea kitu unapata relief. Unajua mtu asipoweza kuongea, mfano kuna zile aina nne za watu. Kuna melancholy, kuna phlegmatic, kuna sanguine na choleric. Sasa kuna watu, kuna huyu melancholy sio mwongeaji sana, lakini huyu sanguine ni mwongeaji. Kwa hiyo sanguine hawezi kuweka vitu ndani, anavitoa.
Labda ndio yuko labda watu kama mimi sio mliwaji wa kelele nikifiwa.
Lakini huyu melankoli
Yaani unaweza ukaona machozi yananishuka. Je, hiyo sio sawa?
Likikufika la kukufika utalia. Hata kama ukitoka mchozi, kama huwezi kuongea it's okay, lakini unaposikia hali ya kulia
Kwa hiyo hakulia kwamba sio kuongea kwa sauti basi ili yatoke machozi.
kuna ile nani ile ya mtu anasikia anaiminyia ndani. Tena mimi ilinitokea hiyo, mimi nilifiwa na mume wangu mpenzi.
Oh, pole sana.
Asante sana. Hilo swala lilikuwa ni gumu sana kwangu. Kwanza
Je, ulilia kwa sauti au ulifanyaje?
nililia, ingawa nilikuwa napata watu wananikataza, wanasema wewe kwanza ni mtumishi wa Mungu, alafu wewe umeokoka, unalia kama mtu ambaye hana matumaini. Ni kweli mume wangu ameondoka, matumaini ninayo, lakini nimempoteza, siko naye, nina uchungu ndani. So ninahitaji kulia. Kwa hiyo nilivyokuwa nalia, hiyo ikawa inasaidia kuondoa ile uchungu. Kwa hiyo watu wengi wanapata maumivu sana, na baadaye inapelekea mtu, tunaweza tukampoteza mtu hivi hivi kwa sababu ya kumkataza kulia.
Okay.
Unapokuja kumfariji mtu, mfariji kwa kumtia moyo, lakini pia hakikisha kwamba umempa nafasi amelia, kama ni kulia alie tu.
Okay.
Yes.
Na ukiacha kulia tunaweza tukafariji kwa namna ipi nyingine sasa? Yaani sawa mtu amelia lakini unajua ukilia unapoteza nguvu nyingi, na ndio maana labda tunaambiwa mtu asilie, na unaambiwa kama unaona umekabwa sana kunywa maji mengi, lakini tunaweza tukafanya vitu gani vingine?
Aha. Vitu vingine ambavyo tunaweza tukafanya, maana Biblia inasema kwa maandiko matakatifu yanasema lieni na wanaolia. Kwa hiyo tuende tukawafariji ule appearance yetu, yani kuenda kuwepo wetu.
Uwepo. Aha, kwa tukae naye kwa pamoja.
Tukae naye kwa pamoja, tumsaidie, kwa sababu huyu mtu anaweza akafanya maamuzi yoyote, anaweza akakimbia kwa sababu nini? Ya ile hali ya anayopitia huko ndani, akili kashindwa kulibeba hili jambo.
Akili ikashindwa kuvumilia.
Kwa hiyo tunapokaa naye, kwa sababu niliona kwa mwanangu yule wa kiume, immediate baada ya kulipata hili swala alikimbia, yani akasema, akatoka huko nini?
Okay. Wakati unaambiwa baba amefariki akakimbia.
Anasikia habari baba amefariki, kwanza sisi tunalia huko, yani nini, ametoka huko akatoa macho nini na nini, anataka kukimbia huyu, anataka yani akachomoka.
Okay.
Kwa hiyo hiyo ni mbaya. Kwa hiyo watu wakiwepo watamshika, wataanza kumbembeleza na kumtia moyo, it's okay. Akaendelea kulia. Sasa unamtia moyo, it's okay, mfariji. Lakini kitu kingine tumuombee huyu mtu, anahitaji kuombewa kwa sababu ni mazingira magumu. Ni kweli watu wanafariji, watu wanakutia moyo, lakini ni faraja kubwa ikitoka kwa Mungu ndio faraja pekee.
Na kama wewe mwenyewe watu wengine watakufariji, lakini kuna wakati wanaondoka unabaki peke yako. Wewe uliyefiwa unaweza ukafanya vitu gani ili uweze kurudi sawa sawa?
Sasa katika baada ya watu kuondoka, hii kitu sasa ndio natamani. Kuna andiko katika Wakorinto wa kwanza sura ile ya 15 mstari ule wa 58 inasema, basi ndugu zangu muimarike, msitikisike. Kitu ambacho nataka kusema ya kwamba ni kweli tatizo limetokea. Hili tatizo lipo, maana tunasoma katika Biblia kwenye Ayubu anasema siku za mwanadamu za kuishi si nyingi, nazo ni chache, nazo zimejaa taabu. Kwa hiyo siku na mahangaiko mengi zinakimbia.
Mahangaiko.
Kwa hiyo kufa kupo ni kipindi tu, nani nani anatangulia.
Yeah.
Anapoondoka ndio maana tunashindwa kulikubali. Lakini kitu kinachotaka kuambia wafiwa au mama yetu Mama Janet ya kwamba na wafiwa wengine wote wanaonitazama,
Na wafiwa wengine, maana kuna kila siku watu tunakufa.
naomba hivi ya kwamba msitikisike, kwa sababu kuna jambo la kukutikisa. Jambo la kukutikisa ndio hili. Msiba sio kitu cha kawaida. Shetani anataka kututikisa ili sisi tuweze kuacha mwelekeo, kupoteza mwelekeo.
Kupoteza mwelekeo.
Lakini sasa sisi ni wa kusimama na kutokutikisika. Usitikisike, usimame imara, ukazidi kuifanya kazi, kwa sababu ukiendelea kulala na kung'ang'ania kutikisika, majukumu yanakusubiri. Sasa baba hayupo. Mimi kweli tulizoea baba yupo, kwa kila kitu tutabonyeza tu. Sasa baba ndio kaondoka, natakiwa nisimame kwa niaba ya baba. Kwa lazima tusimame, tufike mahali tulikubali, lakini tusitikisike, tusimame imara ya kwamba Mungu naomba nisaidie.
Okay.
Tumuombe Mungu yeye akiwa msaada wetu. Mimi nilimtanguliza sana Mungu, nikamwambia Mungu mwanzoni, nikasema mimi nimeaibika mwanzoni. Nilivyopata tunamshtua nikasema nimeaibika, sasa mimi I'm useless, sasa ni nothing, sio kitu. Lakini nikakumbuka yuko Mungu. Kwa sababu najua mimi kitu cha kwanza nikaangalia, niko kwenye nyumba ya kupanga.
Okay.
Mume wangu alikuwa ni mtumishi wa Mungu. Kipaumbele chake kikubwa ni kumtumikia Mungu. Mali kubwa amepeleka kule kwa Mungu, na kweli amefanya, na nafurahi, I'm proud of that, kwa sababu najua amewekeza kwa Mungu. Kwa hiyo tukaachwa kwenye nyumba ya kupanga. Sasa what is next? Ile nyumba inatakiwa kulipa, na Septemba ndio nilikuwa natakiwa kulipa kodi.
Na mume alifariki
Mume amefariki Mei 3, Mei tarehe 3.
Mei.
Kwa hiyo amefariki, ameondoka. Lakini sasa ndio hayo mambo yametokea. Siku ya kwanza kabisa napewa, naambiwa mama, umeme umeisha.
Okay.
Napewa, naambiwa mama, kitu hiki hakipo. Yaani nikaanza kulia kumkumbuka mume wangu. Lakini nikakumbuka ya kwamba Mungu ndiye msaada wangu pekee. Baba ameniacha, ameondoka. Ni kweli hakupenda kuniacha, lakini ameondoka. Lakini what is next? Lazima niangalie what is next. Next ni kufanya kile ambacho kitanisaidia. Kwa hiyo nikamwomba Mungu, nikamwambia Mungu, naomba nishike. Nishike kwa mkono wako, bila wewe mimi siwezi. Kwa sababu ni kweli usiposhikwa na Mungu utaishia pabaya. Utaenda, unaweza ukaokota hata makopo. Unaweza tu ukafanya mambo ambayo kinyume, lakini Mungu akikushika, nataka nikwambie ndugu mtazamaji, kwa kweli utaweza kushinda. Mimi nilivyomwomba Mungu anishike na nikakumbuka ahadi za Mungu. Mume wangu alipokuwa akiendelea kujenga nyumba, alijenga nyumba ilikuwa haijaisha. Mungu alimwambia hivi, nijengee kwanza ufalme wangu, mimi nitajenga wa kwako. Sasa nikasema Mungu, kwa hiyo kujenga ufalme wako ndio hii?
Na wewe ulimuuliza Mungu kama Ayubu?
Nikamuuliza, nikamwambia Mungu, ndio maana yake hivi? Lakini nikasema sikia Mungu, mimi nitang'ang'ana na wewe, kwa sababu ahadi zake zipo. Amesema yeye hatatuacha, atakuwa pamoja nasi hata ukamilifu wa dahari, kwenye neno la Mungu linavyoniambia. Kwa hiyo ndugu zangu, unapopita katika swala hili, kitu cha kwanza mtangulize Mungu. Ukimtanguliza Mungu, Mungu atakusaidia, utasimama imara. Na hapo sasa ndio inakuja kwamba usitikisike, yako ya kukutikisa. Wako watu wengine wanaingilia, atapata labda nataka kupokonywa mali. Simama imara. Sasa unaona ukiwa unaendelea kulia, unabaki tu umenyong'onyea, utapokonywa kila kitu.
Ni katika kufarijiana mtazamaji, na tukiangalia zaidi Tanzania tunapitia kipindi kigumu, watu tunashindwa kuamini kilichotokea, lakini pia kila siku katika mahospitali na hata majumbani watu wanafariki. Ufanye nini basi kuende kufariji? Kumtumikia Mungu ni jambo la muhimu. Kwa sekunde 30 una lipi la kutuachia mchungaji
Kitu ambacho napenda kuachia ya kwamba watu wamjue sana Mungu. Mheshimiwa wetu na rais wetu kila mahali alipoenda alimtanguliza Mungu ambaye ametutoka.
ambaye ametutoka?
Mheshimiwa hayati aliyetutoka alimtanguliza Mungu.
Hayati.
Kwa hiyo naamini ya kwamba ukimtanguliza Mungu katika kila jambo, Mungu atakutendea, Mungu ataonekana. Sasa huyu Mama Janet, Mungu atamsaidia. Kwa sababu nini?
Amen.
Mume wake alimtanguliza Mungu. Lakini na wewe Mama Janet au mfiwa yote unanisikia, mtangulize Mungu katika kila jambo, utafanikiwa.
Na tuna rais ambaye ni mwanamke pia, tumuombe.
Pia na hiki ndio kitu cha msingi sana, kwa sababu rais wetu hataweza peke yake. Tena huyu ni mwanamke, watu wanatamani kuona jinsi gani mwanamke atashindwa na mtatawalaje?
Tunauliza mtatawalaje sasa hivi?
Sisi ni wanawake. Sasa nataka niwaambie, sisi tukisimama kama wanawake, kwa sababu Biblia inasema niwapate wapi wanawake wanaojua kuomboleza, wanaotoa kopi zao zitatoka machozi. Tukisimama tukaomboleza kumwombea rais wetu Mheshimiwa Mama Samia, na nataka ni Mama Suluhu Hassan, nataka niwaambie ndugu wasikilizaji, yani atafanya the best kuliko vipindi vyote, tutaonekana kwamba tumefanya vizuri.
Suluhu Hassan. Itatosha. Asante sana, asante sana, asante sana Mchungaji Subira Mitimingi, Warehouse Christian Center YCC, kwa kufika na kutupa haya mazuri.
WCC.
Yes. Na mtazamaji, kikubwa tumwombee rais wetu wa sasa Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, majukumu aliyokopo nayo mazito, bado tuna msiba na tutazika pale Machi 26 pale Chato. Kwa hiyo kama Watanzania ni sala na maombi na kuchapa kazi. Kwa niaba ya timu nzima, naitwa Belinda Semtani, kutakia usiku mwema.